Wewe vipi? Vipi?
Mke wangu.
Mara aibu tena, mtu mzima kilio kama hicho huko unatoka unatembea barabarani jamani. Usipitiane aibu, mwezi mtukufu ushafungua tena.
Yaani ule mtoto mtu mwana Soro. Mtoto wa mtu mwana Soro nimemkuta pale kijiwani pale. Kwenye bodaboda pale. Nimepita pale.
Ushafungua hivi unalijua hilo?
Kanishika
Si umelia wewe?
ananiambia unakwenda. Nimemnyamazia kimya. Ananiuliza tena unakwenda? Nimemnyamazia kimya.
Ah. Kumbe ulienda kwenye kituo cha bodaboda akakuuliza unakwenda.
Nilikuwa ninapita.
Ulikuwa unapita si ndio?
Ndio.
Yaani ndio maana alikuwa anakuuliza hivi unakwenda ili akubebe na ile bodaboda au unasafiri? Yaani maanisha kwamba ulikuwa unaenda kule unatumia usafiri wa bodaboda, ndio maana nakwambia kaka unakwenda. Sasa unalia nini?
Hamna hajamaanisha vile. Wewe wajui wale watoto wauni. Wananiambia mimi ninakwenda. Mimi ananiambia ninakwenda.
Wewe ndio umetafsiri hivyo, lakini mimi ninachojua mtu akikwambia dada unakwenda au mama unaenda, inamaanisha unaenda na ule usafiri, unaenda na bodaboda. Wewe hiyo amekwambia unakwenda, umefikiria amekwambia nini? Kwamba unaenda wapi?
Mimi nakwambia namfuata kwao. Yes, namkuta pale kijiweni.
Ah!
Yes, namkuta pale kijiweni na wenzake kajifanya muuni.
Kamfate. Kamfate.
Yule mtoto anazaliwa mimi namuona. Yule mtoto mtu Nasoro anazaliwa mimi namuona.
Nasema hivi sawa, kamfate.
Aweza kaniambia mimi ninakwenda.
Niachie
Namfuata kwao, namfuata kwa mama yake na kwa baba yake. Sio lika langu ule.
nimejua.
Hilo sio lika langu.
Unakwenda na bodaboda, mme wangu unaenda na bodaboda.
Hilo sio lika langu.
Wewe ushafungua tena mme wangu.